Watu wamefall in love na magari yao. Ukiona any car unaipenda the most, angalia devil atadili nayo gari kila siku. Ninyi mnajua anachokisema hapa. Mara imekaruzwa, mara imechunwa, but you'll never see devil. Wewe unaona boda boda. But siku umeichoka, hakuna mtu akuigusa. Unaweza kuweka hapa ibeni, hawaibi. Kwa sababu they know your peace will never be touched. Anything itatokea kwenye hiyo gari, peace yako itakuwa intact, bado ipo pale. Mpende Bwana kwa moyo wako, kwa akili zako zote. Vitu vingine uvipende, sio kwa moyo wako wote wala kwa akili zako zote. Hata mwanaume ameambiwa mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Anamaanisha sacrifice. Hakusema moyo wako wote, kwa sababu moyo ni wa Mungu. Amesema devil anajua namna ya kukuwika. Anaanzia nyumbani kwako. Muulize mke wako, hivi devil anatuwiki wapi katikati yetu wawili? Where? Mnaanzia hapo kwetu. Ninyi wenyewe mnafahamu kuna eneo. Ilo eneo tu kuna maongezi yakishaanza, amani inaanza kuondoka. Na amani ikishaanza kuondoka, unaanza kumblame aliondoa amani. But hujafahamu, devil anafahamu season, anafahamu siku na saa, anafahamu nini kinapaswa kitokee, anafahamu nguvu yako ni imani. Siku yako inatii imani ulionayo, haitii maombi yako saa 11. You're not hearing me. Kinacho drive your life is your faith, not maombi yako saa 11. Last week nilisema kwenye Night of Victory, unakumbuka? Nikasema huwezi ukaomba saa 11 kwenda kwenye interview, afu yes, interview unafika unatetemeka. Maana ile maombi ya saa 11 hayakusaidia. Hii inamaanisha kinachokupeleka, kinachobaki ni imani na sio maombi. Sasa imagine devil akitaka kuanza kufrustrate anaanzia wapi? In your home. Akigundua nyumbani mmefanikiwa usiku, kwa sababu kuna siku na saa, anakuja barabarani. Kuna mtu atakukaruza tu. Akigundua, ndio maana never love your car kuliko yote hayo. Acha niwaache hapa. Kuna watu wamefall in love na magari yao. Ukiona any car unaipenda the most, angalia devil atadili nayo gari kila siku. Ninyi mnajua anachokisema hapa. Mara imekaruzwa, mara imechunwa, but you'll never see devil. Wewe unaona boda boda. But siku umeichoka, hakuna mtu akuigusa. Unaweza kuweka hapa ibeni, hawaibi. Kwa sababu they know your peace will never be touched. Anything itatokea kwenye hiyo gari, peace yako itakuwa intact, bado ipo pale. Unazungumza kitu gani? Mpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Vitu vingine uvipende, sio kwa moyo wako wote wala kwa akili zako zote. Hata mwanaume ameambiwa mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Anamaanisha sacrifice. Hakusema moyo wako wote, kwa sababu moyo ni wa Mungu. The funny thing is, the more you love the Lord, the more you love your wife. The more you grow in spirit, the more unaweza kuishi na kila mtu. Love inategemea na ukuaji wako. Love inakuwa when you love God. So mkipeana zawadi. Upendo wa zawadi una shida moja. Muda mrefu ikiisha bila zawadi tena upendo unakufa. Inabidi muuboost na zawadi. Nikimaanisha sio kwamba sijasema usiwape watu zawadi, hapana. My point is, na nielewa kwamba whatever unachokifanya, jua kinacho last na kinachodumu ni upendo wa Mungu ndani yako. Sasa angalia, what do you love the most right now? Love is a big door. Anything unachokipenda ndo mlango ambao devil huwa anautumia kuja kusteal what you have inside. Nenda kwenye familia, mtoto anayependwa kuliko watoto wote ndo anaumwa kila siku. Kila siku ana magonjwa, mara homa tu.
Tunasema mimi sijasema usiwapende watoto wako. Nadhani mnanielewa. You love them with understanding. You know these children are from God. Ni Mungu anayo protect, so mimi hapa. Mimi kazi yangu ni kutoa shelter, food, shule na masuala kadha wa kadha. But anaweza kalinda utu wao wa ndani na hali yao only God through me. Nikizungumza hivi naweza mnanielewa. Ziko familia wanagundua kuna mtoto mmoja wanamwangaliaga sana. Kila siku matatizo yake yaishi. Every time here and there. Mara viral infection. Zikiisha viral infection, anaweza kuwa infected na chochote tu. Kwa sababu devil anajua ukishasikia hizo taarifa, wewe angaliaga wale ambao unajua sisi tu, mimi nimeishi kwenye familia ambayo mimi sijui yaani sijui ulikuwa sijui upendo. Yaani maana yake mimi sijai kuumwa. Nikiwa mtoto nilikuwa sijai kuumwa. Unakuwa kuwa tu. Unaibuka here and there. Wangapi wananielewa? Yaani zile wale watu ambao mnaonekana mnaga maana, hata wewe hata shida ikupate, hata ufeli shule. Na saa ingine hata usomi. Ila tu unafaulu. Angalia wale wazee wanaoangalia hivi. Katika hii inamaanisha devil anajua kuna huyu mzee ana pressure kwenye familia, namna ya kuua. Ni mtoto wake apewe mimba anayempenda kuliko watoto wote. From nowhere tu mimba pap. Mzee sema, eh? When I'm teaching you, ndio andiko linaposema shetani mwizi. Devil anafahamu ili overflow, kwa sababu imani yako ikiwa intact, ikiwa imetulia, you feel the movement of the Holy Ghost. Wangapi wananielewa? You will never have hope kwenye maisha yako usisikie mzunguko wa Roho Mtakatifu, ile overflow ya Bwana. Unasikia kabisa kuna joy unayoisikia, kuna assurance unakuwa nayo ndani. Sasa ile ndio overflowing ya Holy Spirit, unaisikia kabisa uko empowered ndani, unasikia kabisa wewe una nguvu, una energy in your spirit. Now you realize this is the Holy Spirit in me, watu wa Bwana. But kwa nini? Kwa sababu devil akishagundua tu siku mbili umetoka kwenye maombi kadhaa, anachotafuta ni amani yako. Anaanza kudili na amani kwa kuleta vitu ambavyo ni false. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, devil akikujudge for your past and everything that happened in your life huko nyuma, mwambie devil hiyo ni photocopy. Na unafahamu photocopy sio jambo, sio kitu original katika ulimwengu wa roho, kwa sababu devil ni bingwa wa kuhifadhi photocopy. Ana anything original kuhusu wewe, ni mpaka siku umekideclare au umekikiri au amekiona ukikifanya, watu wa Bwana. But whatever you carry inside kinakuwa kept with the Holy Ghost, which means the Holy Ghost will never reveal your secret kwa shetani. Anything kitakuwa revealed mpaka umeongea. How? Nikiwafundisha mna Ayubu mnamfahamu? Shetani hakujua hali ya kiroho ya Ayubu. Hakujua Ayubu anampenda Mungu kweli kweli. Yeye aliona tu Ayubu ana mali mali, akamwambia Mungu, sikiliza, huyu jamaa anajifanya kufuata kwa sababu ya hizi mali. Hakujua how deep Ayubu alivyo na Bwana. Alikuwa blind. Na siku amemgusa Ayubu ndo shetani anashangaa, hili jamaa, kumbe sikuona vizuri hapo mwanzo. Katika ulimwengu wa roho devil, ndio maana naambia tu punguza kuongea, huu usangwini achana nao watu wa Bwana. You talk about everything. Devil akishagundua, and devil anagunduaje? Kupitia your voice. Nimewahi kusikia makanisani wakasema, oh, usiwaambie tu plani zako. Inategemea. Kuna level nikifika, I tell you my plan. And you have nothing to do about it. You have nothing. Yani, you have nothing to do about it. You cannot stop it. You know why? Kwa sababu mpaka nimedeclare imani yangu imeshafanikiwa kwenye hicho kitu. Kwa I'm very sure nini kinaenda kutokea. Are we together? Sasa katika ulimwengu wa roho, kama joy yako Unaona leo siku ya ibada, kuna mtu anaweza ajaja kwenye ibada tu. Nini kimetokea? Joy imeondolewa. Anaona Mbezi Beach mbali. You understand, right? Yaani kuna lot of things vinaweza vika happen kwenye hii dunia, ukaanza kumlinganisha Mungu na hali yako. Maana hujui nini cha kufanya, kwa sababu devil anajua namna gani ya kukutenga na imani. Ni kudestroy peace, ni kudestroy joy. Wangapi wanalinda hivyo vitu? How many? How do you protect your peace? Do you protect your peace? Ni wewe kumwambia mtu kuwa na chumba kibaya cha kulala ni dalili kwamba protect your peace. Hivi ni chumba chako unacholala. Kutokuwa na kitanda kizuri ni kutoprotect your peace. Tuachane na hayo. Imagine devil ni mwizi, anachinja, anaharibu. But anayeharibu actually sio shetani, ni wewe. Kwa sababu kama kuna mahali unapatia ili ukosee, lazima aje achukue kitu ndani. Lazima aje achukue amani. Lazima aje achukue furaha. Ili uwe frustrated uanze kuongea vitu ambavyo hukupaswa kuongea. Ufanye maamuzi ukitaka kufanya. Then akishafanya ile maamuzi mabaya, anakuchukua na kupiga depression kwa maamuzi uliyofanya. Kila mtu alikuwa depressed hapa au kwa anaponisikiliza kwenye online au popote anaponisikiliza. Maamuzi yote aliyofanya yeye na hakufanyiwa na mtu yote ila through devil. How? Lazima alikuja kuchukua ile energy ulionayo ndani, alikuja kuchukua ile power ulionayo ndani, kwa sababu akishachukua peace, akishachukua joy, imani yako inashindwa kusurvive, kwa sababu anafahamu utulivu wa moyo haupo tena. Kwa hiyo pale hujui unaamini au uamini. Ukiambiwa hata unamjua Mungu, you don't know kinachoendelea. Akishamaliza pale anachochea ile situation kiasi kwamba inakupeleka kukandamiza. Nafsi yako inainama chini. Ikishainama chini sasa anachanganya na kila aina ya sauti unazotaka kusikia kwenye dunia. Unashangaa kila kitu kinazungumza na ufahamu wako. Ata make sure utafanya kila aina ya maamuzi mabaya. Siku kuja kuwa rescued, unakuja kurealize umebakia kujuta. I wish, I wish. I wish ningefanya hivi. I wish pale nisingeendelea siku. Let me tell you, Roho Mtakatifu anatuprotect so many times. Kuna watu ukitaka kukutana nao, kunasikia kuna peace inaondoka ndani. But utasikia mtu anasema katika jina la Yesu devil. Wewe ni mtoto wa Mungu, shetani ametoka wapi hapo? Unasikia kabisa kuna utulivu unakosa ndani. Kwa sababu mbingu, unafahamu engine ya gari yako ina tabia kujiprotect yenyewe, na mpaka umeiua engine ya gari wewe umetisha. Level yako ya uharibifu ni hali ya juu. Sizungumzii engine ambayo imechoka, nazungumzia engine mpya. Ikiwa na joto kali inakuonyesha, si ndio hivyo? Plug zikifa inakuonyesha check engine, si unafahamu? Inamaanisha kwamba engine ina uwezo wa kujiprotect. Sasa kama mwanadamu anaweza, engine inaweza kujilinda kiasi hicho, ni kwa nini Mungu atengeneze moyo unaweza kujilinda? Kupitia Roho Mtakatifu. Kuna sign unapata. Hata maamuzi ya kibiashara kuna sign unapata. Unasikia kabisa hakuna utulivu ndani. Unasikia peace inapotea. But mtu atakwambia katika jina la Yesu Kristo, hii spirit ya kufeli. Nisikilize watu wa Bwana. Alafu utakuja kugundua ukiipusha na amani yako inarudi. Fanya maamuzi. Utaangukia pua. Let me tell you. Roho Mtakatifu unajua huwa hakucontrol. Yeye anakupa sign ili ufanye maamuzi. Roho Mtakatifu haamui. Wewe ndio unaamua kupitia yeye. Hey, let me tell you. Mungu hana control na wewe. Acha niwaache hapo. Mungu akishakuleta duniani hana control na wewe. Sasa unasema kitu gani? Ni kweli hana control na wewe. Uko kwenye maamuzi yako. Ndio maana kuna siku akasema sitashindana na mwanadamu tena. Maana yake imagine mkikubaliana na Mungu chochote leo ukaondoka hapa. Mungu ana control na ukiondoka hapa. Inamaanisha kwamba maamuzi bado unayo wewe. Uamue kumtii au kutokumtii yeye. Bado still wewe ndio unapaswa kuamua na sio yeye. I say, unakuwa under control ya Mungu when you obey God. Are we together?
Sasa hii inamaanisha if devil can understand, anaweza akafahamu nani ya kukuletea kukuvuruga. Roho Mtakatifu anajua pia anakuja kukuvuruga na anakuja kukusaidia. He knows very well. Kwa sababu sasa mtu wa rohoni hutambua yote, bali yeye hatambuliki. Nadhani kwa sure kwamba katika ukikaa na Roho Mtakatifu hakuna kukutambua. Sasa hii inamaanisha depression nyingi na stress tulizonazo wanadamu ni bad decisions tulizozifanya kutokana na kutokusikiliza hali ya utu wetu wa ndani na kwa lao vitu vitokee ambao tunafahamu kuna siku tutakuja kutuumiza kwa tunapelekea mbele. Ndio maana when you invest kwenye biashara, kwenye kazi na vitu mbalimbali, angalia amani ya Kristo ndani yako, kwa sababu kuna siku uko mbele zile maamuzi uliyofanya utakuja kugundua mbingu inakusupport au haikusupport uko unapoenda. Maybe hicho kitu anguko lake ni baya kwa sababu maamuzi uliyofanya yanakupitia bad connections. Inamaanisha hakuna mtu ambaye kuolewa duniani ambaye hajajua ameolewa na mtu mbaya au mtu mbaya. Hakuna, ni waongo tu. Liars. They know. They know the right people, they know the wrong people. Kwa sababu amani ya Kristo ilikuwa ina hang. Hapakuwa na utulivu ndani. Lakini katika jina la Yesu nimeshaamua. Nimeshaamua, shetani uniwezi. Angalia wa Kristo, tumekuwa program kumkemea shetani pasipo kufahamu amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itahifadhi nia zenu ndani ya Kristo Yesu. Unaelewa? Maana ile amani, haya maamuzi unayofanya kama yanagusa amani ya Kristo, hapo hiyo amani haiwezi kutulia. Anasemaje? Amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Mioyo yenu inahifadhiwa kwenye peace. Come on somebody. Come on somebody. Sio mnanielewa watu wa Bwana. Anasema the God and the God peace which is beyond human understanding, beyond what will keep your hearts and mind safe in union with Christ. You are connected with Christ with peace ya moyo and peace of mind. Na ndio maana devil anafahamu kuna hii union, anafahamu kuna muunganiko huu. Ndio maana kila siku unafahamu maisha yako hayana utulivu. Kwa nini watu wa Bwana? Ni kwa sababu devil, he knows how to deal with your heart. Ndio maana ninawaambiaga kila siku usikubali depression ianzie nyumbani. Nyumbani ni sehemu pekee pa kwanza kushughulikia depression. Mnapaswa mtulize na mlete amani kwenye nyumba, then za huko nje mtaziweza. Hii inamaanisha even devil can weaken your own home, can weaken you outside. Devil, he has ways how to deal with you. Na ndio maana unafahamu akishajua mtu fulani naweza nikamwingia haraka, ata make sure maamuzi atakayofanya lazima muathiri mtu mwingine. Ndio maana Biblia inazungumza kuishi kwa understanding, na ndoa inaendeshwa na understanding, sio love. Love haijawahi kurun ndoa, watu wa Bwana. Only understanding can run your marriage. Hii inamaanisha kama hamna understanding moja wote wawili, hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho devil lazima kuna mmoja atakuwa anamuingia mara kwa mara afanye decision, na yeye afahamu kama huyu ni devil. Hawezi kujua ni devil, watu wa Bwana. Ni mpaka siku amegundua kuna mmoja amepata depression, na anagundua devil alini allow devil, I opened the door for him to destroy peace in my home. Ndio unashtuka, what? Na bado ufahamu kama mlango ulikuwa open atautumia bado. Devil, huo ni mlango. Niliwahi kumwambia mtu, mtu yote akishakuumiza na kitu alifungua mlango. Na kama ukimwona maisha yake ule mlango hujafungwa, kaa naye mbali. Nilikuwa nazungumza katika watu yani huko nje kibiashara zaidi. Kuna mahali nilikuwa nimeita kufundisha masuala ya mnaita nini hizi mambo ya kushare, wale mna share, ma shareholders, sijui kufanya biashara za uhisani, mnaungana na watu kadha wa kadha. Nikamwambia mtu yote ambaye anaweza akakupa hasara kwenye kampuni mara ya kwanza ni mlango. Huu mlango huu utatumika tena kesho. Kwa lazima mumchunguze uone kama mlango umefungwa. Ni mnaelewe Kusema unafahamu. You cannot trust a man ambaye kila siku that door devil anautumia, alafu anakwambia tu mimi ni dhaifu. Mimi nazungumza vitu vigumu hapa. Do you know, kama amani ya Kristo inaweza ikahifadhi mioyo yetu na nia zetu, amani ya Kristo ipitayo human understanding, is beyond human understanding. Yani manake unapaswa kuwe na amani ambayo you don't understand hii amani inatoka wapi, na una hela mpaka unaanza ku question if you, how come sina mafuta ya gari lakini na amani kubwa kiasi hichi. Now you know this, that's the peace of the Holy Spirit. That's the peace of God. Na unagundua sasa hii ni amani nani? Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote. Wangapi washakuwa na hiyo amani? Is one of the wonderful peace, watu wa Bwana. Unaweza tu ukamfikiria Mungu kaanza kulia. So peaceful. Hii ndio amani pekee ambayo umwelewe mlokole anaenda disco kusikiliza mdundo. Sio kucheza. Kinacho mimi sijui disco ni kosa au sio kosa, I don't know. But amani ya Kristo hainiruhusu nikae pale. Because it's so quiet. Me, I don't judge anyone. I don't know. Sijui. Sasa siana Biblia inasema ni disco ni dhambi. Mimi sijui ni kosa sio. Do you know? Mimi sifahamu. Wala sizungumzi kwa nia mbaya na ikawa controversial. Nazungumza tu kwamba mnielewe. Mimi sifahamu kwa sababu andikwa labda ni mambo ya dunia, mimi sifahamu. Labda ni mambo ya dunia, tuseme mambo ya msifuatishe namna ya dunia hii. Labda andiko naweza kusema hivyo. Si ndio hivyo? Lakini sisi I don't know. But mimi ukinipeleka tu kwenye eneo la namna hiyo, ile amani ipitayo fahamu zote inaanza kupata shida na kichwa kinaanza kuuma. Kuna somo niliwahi kualikwa kwenye harusi ya ndugu yangu mmoja, nikaenda. Sasa hiyo speaker sio alizifunga vibaya. Unafahamu kuna hizi speaker ambazo hazina quality. Zilinipiga. Nilitoroka kwenye harusi. Amani nasikia kabisa kuna napata usumbufu ndani. Watu wa Bwana, I'm struggling that place. Jamani, mkioa wekeni muziki mzuri basi. Yani at least kuwe na sound ambayo it's nice, watu wa Bwana. Alafu mwambie DJ sio weke muziki mpaka mwisho sasa kwenye harusi. Maana unasema pa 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 pa. Ndio maana it's better ukioa baba ufanye harusi nje. Maana yake inatusaidia wengine, watu wa Bwana. Ukitualika tunakuja haraka. Maana yake ikiwa harusi ya garden, si unafahamu sound na. Sasa nisikilizeni. How many times in your life umekuwa ukipoteza peace and joy, na vitu ambavyo vinarejea kila siku ni hivyo hivyo, na hamjawahi kuvishughulikia mpaka leo? Kwa sababu that's where your failure ipo. Kwa sababu imani yako haiwezi kuwa functional, haiwezi kuwa powerful. Imani yako haiwezi kuwa na mamlaka, hauwezi kuwa na kitu kinacho dominion spirit, the spirit of faith, if imani yako kila siku inachezewa. Kwa sababu unafahamu, nisikilizeni watu wa Bwana. Even your mind inapaswa you at peace when you think about what you think. Hii inamaanisha you cannot run bigger things and bigger companies and bigger positions. Kama unataka kuishi muda mrefu, usipate kisukari, pressure, sijui kansa, makorokoro yote ya dunia ambayo shetani anataka kukuletea. Peace. Nisikilize watu wa Bwana. Niliwahi kuambia ninasomaga research za one of the maprofesa wengi huku duniani, zile article zao waliandika nchi za Kiarabu, most of people wafi haraka na magonjwa ambayo ni common kwa sababu wako at peace, na wakaandika kwa wakasema Kwa sababu wanafunga mara mbili kwa wiki, Jumanne na Alhamisi. Imagine wazungu wakafanya research, mbona jamaa hawaumwi makansa? Nini shida? Wakaja gundua kuna nchi moja inaitwa Bhutan. Wenyewe wanapima maendeleo ya nchi kwa furaha ya watu. Hawapimi maendeleo ya nchi kwa hela. GDP mnaitaga, right? Wenyewe wana ya kwao ambayo wanaangalia furaha ya watu. Nenda Bhutan, watu wanaishi miaka, ama magonjwa pressure, sukari hakuna. Sasa nikikwambia hivi simaanishi kwamba Mungu hatuprotect, but Mungu anatuprotect kupitia sisi wenyewe na ufahamu tuliobeba, watu wa Bwana. Kwa sababu Mungu akikupa, sijawahi kuona Toyota amemuuzia mtu gari alafu akamwambia sasa hili gari unaweza kulitumbukiza baharini kwa sababu ni Toyota lita survive. Wamekueleza hiyo gari ni nchi kavu, haiogelei. Are we together? But imagine kuna mtu amekwambia hii ni Toyota anaitumbukiza. Nilikuwa naangalia siku moja watu wanaisifia Volvo wakawa wanaitumbukiza kwenye maji. Zilizotumbukizwa zote zikafa. Can you imagine? Anasema Volvo tunakuhakikishia. Kwa hiyo wanajaribu kufanya michezo ya kijinga, wakaua magari yao. Nisikilize. Huwezi kuwashtaki Volvo kwa sababu hakuna sehemu Volvo walikuandikia gari hii inaogelea. Labda kanunue magari ya Kichina. Kuna siku hizi kuna ambaye anatembea baharini. Kama lengo lako ndio hilo. Lakini pia usome vizuri. Sio kila sehemu itatembea. Kuna maeneo ya mawimbi makubwa, ukikutana na mawimbi makubwa itazama. Akikwambia kwenye show maana yake ni pembeni pembeni ya bahari, pembezoni pembezoni. Hajakwambia sasa ukatize uende Zanzibar. Sasa ni sawa na Mkristo ambaye amepewa mwili na Mungu na ufahamu. Sasa yeye anaurani kwa imani pasipo kufahamu. Mungu anakufundisha tabia na karakta za kuishi, na imani yako inatakiwa function vipi, na amani ni nini, na furaha ni nini. Kwa nini vitu vinapaswa kuwa ni muhimu kwenye maisha yako? Na sababu shetani kila siku anaviiba furaha, anaiba amani pita fahamu zote ya Mungu ndani yako. Kila ukishasikia tu amani, dakika mbili unashangaa kuna kitu kizito kinakuja. Na wengi mnafahamu kwa nini hamsogei kiroho. Kwa sababu kila siku ukitaka kusogea, amani ikishaanza kutulia, umesikia utulivu ndani, kuna kitu kinakuja. Niliwahi kumwambia mtu, never trust your own voice, trust the word of God. Zile sauti unasikia sijui mpige, yani mkasirikie, fanya hivi, fanya hivi, usiamini hizo sauti. Hizo sauti maana yake zinakuchochea kuondoa amani, kwa sababu tayari kuna seed ziko ndani ambazo umezibeba ndani kwa muda mrefu. Kuna open doors ipo ndani, ambayo hiyo open door devil anaweza akapitisha kila taarifa kwenye maisha yako. Are we together? Imagine mimi ni mtu mgumu sana kuniletea taarifa ambayo haieleweki. It's very hard. Kwanza nadhani wenyewe unajua. Inabidi uombe, uanze kuomba. Kila ukijaribu kunisogelea mlango haupo. Unaweza, kuna watu wanakujaga na wafahamu kabisa, they want to give you taarifa zao. Akikaa karibu na mimi hawezi tena, tunaongea mambo mengine. Lakini najua kilichomleta ni nini. Sijui mnaelewa tu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna sehemu ambapo tunafika watu wa Bwana tunajifunza masuala ya kulinda amani. Kiasi kwamba amani naipata ni gharama kubwa sana hii. Huwezi kuniambia kwamba unaweza ukaichukua tu. Ukiwa mtumishi wa Mungu unafahamu, na kama umeitwa na Mungu unafahamu, hakuna siku ngumu kama siku za ibada. Si mnanielewa? Hizo ndio siku devil analinda peace. Ukigeuka upande huu inataka kuguswa. Ukigeuka upande huu itaguswa. Unaelewa unajuaje? Hakuna siku unajua kwenye ibada hapa haujakutana na mazingira ya amani nataka kuchukuliwa. Sisi wengine tunaanza nayo, zingine mpaka asubuhi tunaanza nazo. Zingine zinakufuata mpaka unapaki gari unaingia hapa. I'm telling you. What I'm teaching you ndio kitu tunaishi kila siku. Siwadanganyi. Yaani leo hamna siku mbaya kama leo. Basi imekuwa bora. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa devil, he knows how to deal with your mind. Anakuja na taarifa.
Devil, he knows how to deal with you. Akishagundua ameshindwa, amekushindwa kabisa, anaanza kuziupgrade zile taarifa. Sasa let me tell you, how many times did you protect your peace? Wengi hamfahamu na mnashtuka saizi. Ndio maana imani yako inashindwa kugrow, kwa sababu ili imani grow, mind yako lazima iwe at peace according to the word of God. Moyo wako lazima kwenye amani. Ndio tunarudi pale pale kwenye Rumi 15. Anasemaje? Mungu awape nini? Anasema basi Mungu atumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini. Mzidi sana kuwa na tumaini, maana yake maisha yenu yasisimame sehemu moja, watu wa Bwana, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha kabisa kama amani ya Mungu na furaha yote haijatulia ndani yako, imani yako haiwezi kuwa functional. Huwezi kufikiria vizuri, hakuna neno la Mungu utasoma lijae huko ndani tena. Ndio maana watu wengi hawapendi maandiko, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kukaa kwenye moyo una amani, watu wa Bwana. Ndio maana Mungu akae huko ndani, watu wa Bwana. Future haikai. Inakuja plan siku mbili, dakika mbili imeshapotea. Umeshavurugwa, umeshaanza kuwaza vitu vingine ambavyo hata hukutamani kuwaza. Unafikiria kujenga kiwanda cha madawa. Unaishia kufungua pharmacy. Nasikia nawezaje, nawezaje, nawezaje? Sauti inakuja. Fulani anataka kufanya akazuiwa. Fulani Devil knows how to deal with these things. Let me tell you. Fikiria something big right now. Afuata wrong people. Unao katafute marafiki zako 10 waambie. Wote wakasha tamaa. Kwa the way unavyokusikiliza utasikia hey, hey. Afu akiondoka pale. Ndio maana habari yote ya mawazo makubwa, tafuta mtu anafanana na wewe, kaongee naye. Tafuta mtu ambaye ana imani. Ndio maana katika marafiki zako ulionao duniani, lazima una marafiki wawili ambao wanaamini kila kitu, wanaamini hata kuuza nchi. Si unanielewa ninachokisema? Yaani wanaweza wakawa madalali sio kuuza viwanja. Do you have a friend like that? Una rafiki namna hiyo? Mna discuss kuna Bagamoyo yote iwe chini ya mamlaka yenu. Angalia marafiki ulionao. Ni kununua viwanja vya 20 kwa 20. Na ni very hard. Mnahitaji na mfungo wa siku 20. Mna discuss kufanya biashara. Angalia biashara mna discuss. Tena ukiwaza akamwambia wewe Biblia inasema usinie makuu. Imagine kuna mtu alinifuata akaniambia I want to be president. Nikamwambia unaweza? You can be president. Akasema you are the only person ameniambia naweza. Kwa sababu ambacho hakuna kinachoshindikana kwenye dunia, watu wa Bwana. When imani yako ikiwa inakuwa ndani ya Bwana. Kwa sababu sikilizeni, imani ndio inaweza kupasua miamba. No, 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 no. I'm sorry, not your prayer. Ukimaliza maombi yote unayokufunga na maombi yote unayoomba, unatakiwa kuishi kwa imani. Imani inapaswa kuwa hai. Kwa sababu mwana wa Adamu akirudi atafuti maombi ya siku 10, anatafuta imani. Nisikilizeni watu wa Bwana, devil hatafuti maombi yako uliyofanya ya kufunga mwaka jana. Devil anakuja atafuti maombi ya siku 15, 20 uliofunga. Devil anakuja kudili na imani. Anaogopa ukishakuwa na imani, anajua kwamba you going to make it. Na devil anajua ili usimake it, uzungumze kila siku maisha yako, plan zako ziwe wishes. Ni kukuchukua kila siku imani yako, kila akitaka kuwa imani. Inakuwa sio. Katika ulimwengu wa roho devil knows. Akishagundua umeanza kuplan sasa vitu vikubwa. Umeshaombewa kanisani na amani imerudi, kwa sababu the only thing kutufuata watumishi wa Mungu tukikuombea kinachorudi ni amani and joy. Then unagundua una imani bado. You're not hearing me. Can I tell you? Most of people, kwani watu wengi mkija mkiwa na depression au mna stress, mkija kwetu tukiwaombea, unachogundua Unakuwa unajua una imani, tukikuombea amani ikarudi na furaha ikarudi, unagundua bado imani iko pale pale, kumbe imani ilimezwa na depression. Imani haiwezi kusurvive na stress. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho hivyo vitu vikikufa, imani yako na yenyewe inalala chini pap, huwezi kuamini chochote, kwa sababu imani inahitaji kitu divine strength. Hatusemi spiritual strength. Kuna tofauti ya spiritual strength na divine strength. Divine strength zina run ni utu wako ndani, ni energy ambayo iko ndani ya moyo wako, ambayo ile energy inasababishwa na utulivu wa moyo, inatulizwa na utulivu wa mind, inasababishwa na furaha iliyopo ndani yako. The more you have joy, the more you have faith. The more you have peace. Ukiambia neno la Mungu dogo tu hivi, imani yako inaongezeka. Watu wameniambia ni kweli. When I'm teaching you ni kitu ambacho unachokesha kila siku, sema hujagundua mechanism ya vitu vinafanya kazi. And Mungu ametuma kutufundisha how. Ni muhimu sana mkaelewa. Mahubiri sio kuhubiri tu, ni kufanya research, kuishi maisha, kuunderstand vitu vinafanya kazi. Then you come and teach people. Ili siku moja mtu asikulaumu kwa chochote. Nisikilize natoa Bwana. Haijalishi how depression wa, ukiombewa na mtu ambaye ana furaha. The only thing I share what I have. I give you my peace, I give you my joy. You will not receive from God. You receive from someone ambaye he has. That's why most of people, they don't pray for depression because they are depressed already. Unaweza kuwa man of God uko depressed. Ndio maana mtu mwenye depression, ndio maana makanisa tunashindwa kudeal na depression. Kwa sababu unakuta as men of God, we don't have joy, we don't have peace. Sio unaelewa ninachosema? Kwa sababu peace inabidi uwe nayo. I know mnielewi ninachokisema watu wa Bwana. Kuna vitu mkikua kiufahamu, njoo retreat, tutaongea. Ufahamu wako unajua nikikufundisha baadhi ya vitu unaweza ukajiuliza maswali. Wewe ni mtu sio mtu wa kawaida tena. Yesu alisema amani ni waachieni. Maana yake hamuombi tena. Imeachwa. Kwa amani iko mahali. Ndio maana kuna watu ni amani yako. Acha niwaache hapo. When you lose connection na watu, no peace. Okay. Amani yangu nawaachia. Kama mliwachiwa neno, amani pia imeachiwa. Mungu hana neno lingine tena. Sina. Okay. Baba, sema na moyo wangu. Read your Bible. Neno la Mungu mlishaachiwa. Whatever unatafuta Mungu aseme na kwenye Biblia. Ukija kugundua kwa nini jirani yako kila siku hakupendi, angalia unaenda kwake mara ngapi. Kuna andiko linakwambia usitie magugu kwa jirani yako mara kwa mara, asije akakuchoka. Badala ya kumwambia Mungu sema na mimi, kwa nini fulani anafurahi na mimi nikienda kwake? Kila siku unakuwa kwa watu, Biblia inasema watakuchoka. Allow them to miss you. Si ninachokisema watu wa Bwana. People wana maisha yao kule nyumbani, kuna afya zao, kuna mambo mengi yanaendelea. Kila siku ngongongo, nimekuja kupiga story. Are we together? Unajua unapaswa kupigana simu na mara kila siku, either they are doing business together au mke na mume. But mtu ambaye kila siku unapigana simu tu, hamna mishe. Hey, uko vipi sasa? Hey, utachoka. Ndio maana mtu mwingine ana mambo yake anaacha simu pembeni. Alafu unaanza kuwa offend, unasema mbona apokee simu yangu? Ana mambo mengi. Maybe ni muda wake wa kupumzika, wewe unapiga tu unataka story. Call someone who is necessary. Allow them to celebrate your phone wakiona, hey, nimepigwa na fulani. Yaani mtu anapiga mpaka anajua saa fulani fulani anapigaga. Change strategy. Katika ulimwengu wa roho. Nisikilizeni, you must be very smart kwenye dunia kufanikiwa. Let me tell you. Kwa ukiangalia mara nyingi sana ni kwa nini walokole wengi wana shida za kiroho, ni kwa sababu Wakristo wengi hawana amani, hawana peace, hawana peace, hawana joy ndani. Why? Kwa sababu gani? Kanisani kuna ugomvi, amna Mimi niliwaambia mtu hakuna sehemu kwenye shida kama kanisani. Ukikaa kanisani lazima ulunze moyo. Maana is the only place ambapo unaweza kupata shida mbaya. Unaweza kupata shida ya kiimani. You understand? Kwa hiyo in your church kama asilimia watu wanakuzungumza hawakupi peace, learn to understand kuna shida kwenye ile eneo, watu wa Bwana. Na shida inatokana na hao watu, kwa sababu kila rafiki aliyekuzunguka kanisani, kama rafiki alionaye anazungumza masuala ya Mungu na maendeleo ya nchi na masuala muhimu, huyu ni rafiki wa kumkeep in the church. But kama rafiki anazungumza personal issues za watu na maombi ya watu walipaswa wamuombe, run from that person immediately, kwa sababu immediately huyo mtu atakuwa your heart broken number one. Na watu wanapenda taarifa kwenye kanisa. Ukijibu mwenye, I remember miaka kadhaa iliyopita, wale wanatoka taarifa ndio wanakuja kuwa victim baadaye, wanageukwa, wanaambia wenyewe ndio walisema. Pale nikamwambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia sasa si ujiachane na hao watu, kwani kusoma na mtu ndio kuendelea naye? Sometime in life, mtu hata nimesoma naye kuanzia shule ya msingi mpaka la saba, tumesoma chuo kikuu mpaka chuo kikuu, ueleweki, kaa kushoto. You know, my future is more important kuliko our story, kwa sababu dunia haitaangalia story, itaangalia where you're going. Nisikilizeni kanisa la Bwana. Wakati Mungu anatufundisha masuala ya Qur'an, kanisa and so and so and so. If do you know haki ya Mungu? Mpaka hujakuwa depressed mpaka leo, ujue Mungu alitufundisha maisha. Walikuwepo mwanzo wanaelewa. We have been through a lot. Kila wiki kuna kesi. Kuna siku inabidi nitatue kesi nikafanya ibada. Jumapili asubuhi naitishwa kikao cha kesi. Yaani kesi hiyo jambo ni matukio ni makubwa sana kiasi kwamba inabidi tukutane kikao. Tumaliza kikao, nakumbuka siku tena tunakimbizana kwenye ibada Sinza. Jesus. Na kesi haijaisha vizuri. Siku moja nikasema hivi, from today sitaenda kwenye kesi ya mtu yoyote. Nikaanza kuambia watu, nikawafundisha miezi mitatu masuala ya moyo, then nikafunga chapter. Sio, mnanielewa watu wa Bwana? Alafu nikagundua kuna watu wana entertain hizo kesi ili wawakandamize watu fulani, na siku ya kesi watakaoumia ni ambao waliletewa taarifa. Kanisani is a place ambapo habari za Yesu ndio zinapaswa kuwa namba moja. Second, habari za maisha na mambo mazuri according to Wafilipi 4:8. Are we together? Haya ndio mambo yanapaswa kwa kanisani all the time. Kanisa la Bwana. Kanisa halihusiki na your own battle. Kanisa linahusika kwa kufundisha la Mungu ili utoke kwenye your own battle. Do you understand? Ili uwe uhuru ndani ya Kristo na uache kubattle na watu kwenye kanisa, kwa sababu watu hawana shida na wewe. Kwa sababu ukishagundua una battle na watu wawili watatu kwenye kanisa na wale watu hawana battle na mtu yoyote, shida ni depression. Kwa sababu depression ina tabia au stress ya kuona kila mtu ana shida na mimi, kila mtu ana battle na mimi. Yaani Nicholas anipende. Akupendei nini watu wa Bwana? Kwanza akupendaje? Amwache mke wake akupende wewe. Unataka upendo wa namna gani? Akishakusalimia akakupa mkono, that's enough. Huo upendo upi unaotafuta kwenye kanisa zaidi ya hapo? Wengine waachie mke wake na watoto. Are we together? Mtu ameomba hela hana, eti huyu ana upendo. Nimemwomba hela ana hela. Have you ever ulienda kwenye account yake ya benki ukaona kuna hela? Depression zingine kwenye kanisa ni za kujitakia watu wa Bwana. Na usimkopeshe mtu wa kanisani za siku moja, usituteke kesi. Hii inamaanisha ukiona mtu anaomba mkopo kanisani na Biblia inasema usikope.